Tambua ya kuwa haujazaliwa kwa bahati mbaya. Watu wengi sana wanadhani wamezaliwa kwa bahati mbaya. Tambua haujazaliwa kwa bahati mbaya. Tambua haujazaliwa uje duniani kupoteza muda. Tambua haujazaliwa uje kushangaa mataa. Watu wengi wanadhani wamezaliwa kwa bahati mbaya. Wengine wamekuwa wakiishi maisha ya kunungunika, wanasema na kwamba yani ni heri wasingezaliwa. Lakini leo nataka nikwambie, tambua haujazaliwa kwa bahati mbaya. Mazingira unayoyapitia yasije yakakukatisha tamaa. Tambua na kwamba haujazaliwa kwa bahati mbaya. Haujazaliwa kuja kupoteza muda hapa duniani. Haujazaliwa uje kufuatilia season. Kuna watu wanaotumia muda wao sana kwenye kufuatilia season na wanasahau ile kusudi ambalo wamezaliwa kuja kulifanya hapa duniani. Haujazaliwa kwa bahati mbaya. Haujazaliwa uje kufuatilia maisha wengine. Haujazaliwa uje kuishi maisha ya kubahatisha. Mungu hajakuleta duniani uje kubeti tu. Nazungumza na vijana. Watu wengi wanadhani wamekuja duniani kubeti tu. Kuna mtu anabeti mpaka anasahau, yani yeye ni kusudi lake. Mungu hajakuleta duniani, hujazaliwa kwa sababu ya kuja kubeti. Mungu hajakuleta duniani uje kubeti tu, hapana. Ila kuna kusudi maalum ambalo Mungu kaliweka ndani mwako, na hilo kusudi amelipa limited time ili uje kulitimiza. Kwa hiyo tambua, haujazaliwa kwa bahati mbaya, haujazaliwa kuja kupoteza muda, haujazaliwa uje kuishi maisha ya kubahatisha, haujazaliwa uje kuishi maisha ya kupata na kupoteza, ila kuna mission ambayo Mungu amekuleta kuja kuifanya hapa duniani, na hiyo mission ameipa limited time ambayo unatakiwa kuitimiza. Watu wengi wanadhani wamekuja duniani wenyewe ni kuzurura tu. Hapana, umezaliwa kwa mission maalum, na hiyo mission Mungu ameipa limited time. Ukisoma Biblia utaona Yesu Kristo amezaliwa, ameishi miaka 33, lakini ndani ya miaka 33 akatimiza maono aliyokuwa amezaliwa, akatimiza kusudi lile ambalo alikuja hapa duniani kulifanya. Ukianza kusoma Biblia vizuri utaanza kuona ana miaka 12 ameshatambua misheni yake anatakiwa afanye nini hapa duniani. Kwa hiyo hata na wewe kuna kusudi ambalo umezaliwa uje kulifanya hapa duniani, na hilo kusudi limepewa limited time, lina limited time. Kwa hiyo tambua na kwamba haujazaliwa kwa bahati mbaya. Usipoteze muda wako kwa vitu ambavyo visivyokuwa na muhimu sana. Kwa hiyo tambua na kwamba, tambua kusudi lako. Unapotambua kusudi lako utalitimiza ile kusudi ambalo lipo ndani mwako. Kwa hiyo haujazaliwa kwa bahati mbaya na hujazaliwa kuja kupoteza muda, ila kuna kusudi ambalo unatakiwa ulifanye hapa duniani. Kwa hiyo tambua na kwamba ile kusudi ulilonalo. Hakuna mtu hapa duniani ambaye aliwahi kumwandikia Mungu application letter ya kumwomba Mungu azaliwe sehemu fulani. Hiyo sehemu ambako umezaliwa kuna kusudi ya kubadilisha. Yamkini umezaliwa kwenye familia ambayo haina kitu, umezaliwa kwenye familia ambayo kuna shida, umezaliwa, umetokea kwenye mazingira magumu. Hata ukiangalia Yesu Kristo, familia yake kwanza, amezaliwa kwenye mazingira magumu, amezaliwa sehemu ambako ukianza kuangalia hata background ya Yesu Kristo alivyozaliwa. Yesu Kristo amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, sehemu ambako wanalishia mifugo, lakini amezaliwa kwenye ile eneo. Ukiangalia mazingira aliyopita, lakini yale mazingira ya kumfanya yeye akaacha ile kusudi ambalo lilikuwa ndani mwake. Yale mazingira yalimpa nguvu yeye kusimama na kutimiza lile kusudi ambalo amezaliwa. Hata wewe, wengine wana vision kubwa sana. Yamkini ulipokuwa mtoto mdogo ulikuwa unasema nikiwa mkubwa nitafanya kitu fulani, lakini sasa hivi umekuwa mkubwa, hauna chochote ambacho ulikuwa unakizungumza wakati upo mdogo. Tambua kana kwamba miaka inaenda, sasa hivi miaka inatembea, ile mission ambayo ipo ndani mwako ina muda ambao baada ya huo muda utatakiwa ukaitolee mahesabu. Ulikuja duniani ulitumiaje ule muda? Ndio maana Yesu Kristo ameanza kutumika, ana miaka 12 ameshatambua kusudi lake, amekuja duniani kufanya nini. Ndani ya miaka 12 akaanza kutimiza wito, akaanza kutembea kwenye wito wake. Kwa hiyo hata na wewe tambua kusudi ambalo umezaliwa kulifanya hapa duniani. Usiishi maisha ya kiolela, usiishi maisha ya kiolela, yani kupoteza muda. Hapana, usiishi maisha ya hohehahe, hapana, ila kuna kusudi ambalo umezaliwa kulifanya. Usipoteze muda. Watu wengi wanapoteza muda kwa vitu ambavyo havina maana, sio vya msingi kabisa. Mungu hajakuleta duniani hapa ili uje kupoteza muda, ila kuna mission ambayo unatakiwa uitimize, na hiyo mission ina limited time. Kwa hiyo tambua mission ambayo umezaliwa kuifanya. Unapotambua mission ambayo umezaliwa kuifanya, cha kwanza utajua namna gani ya kumanage muda. Mtu anayetambua kusudi lake, cha kwanza huwa anatambua namna ya kumanage muda. Mungu akubariki sana, usikose kipindi kinachofuata. Amen.